By the way, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini niko na moja ya mtu ambaye yuko karibu sana na Harmonize, ambaye tunaweza kusema kwamba ni brother wa Harmonize. Kuna vitu vingi ambavyo hatuifahamu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kumekuwa na story nyingi ambazo watu wanamzungumzia Harmonize vibaya, na hususan jambo ambalo lilitokea siku ya tarehe 30, ile siku ya Yanga Day, kuanguka pale. Of course Harmonize mwenyewe anasema kwamba hajaanguka, lakini mashabiki pamoja na wadau wa muziki wanasema kwamba Harmonize ameanguka. Inakuwaje mzee?
Safi tu, mambo vipi?
Kwanza za siku nyingi mzee wangu.
Eh bana, fresh.
Naona bridge inakaa sana.
Eh, hii ndio imeshakuwa kama identity sasa.
Au unafuata njia zile zile za Harmonize?
Amna, basi tu swaga. Mimi kwanza mke wangu wewe mwenyewe alipenda swaga hii. Kwa hiyo niliweka hii kwa kumsikiza mke wangu, lakini baadaye nikaona kama iko vizuri kwa sababu nilikuwa natafuta kitu cha kukaa nacho kama identity. Kwa hiyo mama watoto ndo akatoa ushauri kwamba jaribu kuweka bleach na basi nikaweka ikakubali na nikaona raia wanaikubali mtaani basi.
Kwanza tuanze kwenye kazi kwanza, kazi zako pia. Tumeona uko kimya sana, shida nini mzee wangu?
No, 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 no. Yaani sipo kimya kwa sababu ukiangalia miaka hii miwili 2019 2020, kati ya makomedian ambao wamefanya vizuri mmoja wapo ni mimi. Mpaka sasa tunavyozungumza mimi na wewe, nina tamthilia yangu inaruka Star Times. Umeelewa? Inaitwa Zero Brain. Inaruka kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa, kasoro siku za weekend tu. Umeelewa? Kwa hiyo sipo kimya, kazi zinaendelea na ziko sokoni. Umeelewa? Lakini kwa wale ambao wananifuatilia Instagram, Mr Pimbi, ukisearch unanipata, unapata kazi zangu. Lakini kwa wale ambao hawatoweza kuona kingamuzi labda cha Star Times, ukiingia katika YouTube channel yangu ya Mr Pimbi Comedy, subscribe, share, like video zangu, utaona utakuwa unapata notification na utakuwa mle tunatupia video kila baada ya siku mbili. Umeelewa? Kwa hiyo sipo kimya, tunasukuma kazi.
Tuende kwenye pointi ya msingi kuhusiana na Harmonize. Sasa hizi Harmonize amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba design kama anateka watu wengi, na ukiangalia juzi hapa ameweza kuingia uwanjani, uwanja wa Taifa kijeshi. Hii pia kwa upande wako kwanza unaizungumziaje?
Ni idea nzuri kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunawalaumu sana wasanii wa Bongo Flava kwamba kwa nini wanakuwa sio wabunifu, umeelewa? Na sio wasanii wa Bongo Flava, wasanii wote kwa ujumla, umeelewa? Na hata sekta ya michezo kwamba kwa nini watu wanakosa ubunifu, umeelewa? Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wa Nigeria kupenetrate kwenye soko la mziki kuliko sisi ilikuwa ni ubunifu, umeelewa? So tunaona wasanii wa sasa ubunifu umekuwa ni mkubwa, umeelewa? Ukimwangalia Diamond, ukimwangalia Harmonize, ukiwaangalia wasanii wengi wakina Mbosso, wasanii wengi sana wamekuwa wabunifu na ni kitu ambacho kinapelekea sanaa yetu kukua. Kwa hiyo ni jambo alilofanya Harmonize ni jambo zuri na ni jambo la maendeleo, ni jambo ambalo linaleta chachu ya sanaa, linaongeza. Unajua kama una mboga unaweka ndimu, unaweka nini, basi mboga inakuwa nzuri. Kwa hiyo Harmonize amefanya kitu kizuri sana.
Tukizungumzia siku ya sound check, Harmonize aliingia na helicopter, kitu ambacho Diamond Platnumz aliingia na helicopter siku ya show. Hiyo watu wakasema kwamba Harmonize sasa hivi anadharau, kwamba anamdharau bosi wake, kwa nini ameingia na helicopter siku ya sound check? Na hii kwa upande wako pia, ukiona comment za watu wakisema kwamba Harmonize anamdharau bosi wake wa zamani, unaichukuliaje?
Watu wanashindwa tu kuelewa. Unajua mziki una vita aina mbili. Vita ya kwanza ni ile ya chuki ya moja kwa moja kwamba mimi nakuchukia, umeelewa? Lakini vita ya pili ya mziki ni ile vita wewe ukifanya hiki, mimi natamani nifanye kitu kizuri zaidi ya kile ulichokifanya. Kwa alichokifanya Harmonize sio kwamba amemdharau Diamond au labda ametaka kumuonyesha Diamond kwamba mimi ni zaidi yako. Hapana, ameboresha kwamba Diamond amefanya hiki, okay, ngoja mimi nifanye hiki, kwa sababu angeingia na helikopta siku ile ya wananchi, sawa, watu wengi sana wangemshambulia kwamba ameiga na nini, na ukizingatia Harmonize ni mtu ambaye ametoka kwa Diamond na mara nyingi alikuwa akisemwa kwamba anamuiga Diamond. Kwa hiyo amefanya ubunifu kwamba mimi kama Diamond alienda na helikopta siku ya show, basi mimi siku ya mazoezi rehearsal nitaenda na helikopta, umeelewa? Alafu siku ya show yenyewe nitakuja na kitu tofauti, umeelewa? Kwa ule ni ubunifu na ile ni vita nzuri ya mziki ambayo tunaona kwa wenzetu hata wa nje wanafanya vita za namna hiyo. Kwa hiyo vita zile ni vita za maendeleo, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kizuri, mimi naona amefanya kitu kizuri.
Ukizungumzia wasanii ambao walikuwa wakifanya vizuri ni pamoja na Diamond, ilikuwa kuna upinzani kati ya Diamond na Alikiba, lakini sasa hivi watu wanasema kwamba Harmonize na Diamond sasa hivi ndio wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia wengine wanasema kwamba Harmonize ndio msanii namba moja kwa hapa Tanzania. Kwa upande wako namba moja unampa nani kati ya Diamond Platnumz na Harmonize pamoja na Alikiba?
Kwa mtu ambaye anasema kwamba Harmonize ni namba moja, ajitafakari vizuri na itafakari akili yake vizuri. Kwa sasa msanii mkubwa kwa Tanzania, umeelewa, ni Diamond, umeelewa. Imefikia hatua hata wasanii wakubwa wa Nigeria wanamuogopa, umeelewa. Lakini pia ukizingatia yeye ndio msanii ambaye anafanya vizuri. Angalia viewers, umeelewa? Angalia show zake, umeelewa? Ni mtu ambaye anaongoza kuwa na show nyingi sana za nje. Hivyo ni vitu ambavyo vinakuthibitishia kwamba ni msanii mkubwa. Lakini pia angalia hata mapokezi ya kazi zake, ni mapokezi makubwa kuliko wasanii wengine, umeelewa? Na kwa ukitoka Diamond labda utakuja kwa Harmonize, umeelewa? Harmonize anaonekana kufanya vizuri na anaonekana kufanya vizuri kwa sababu alikuwa kwenye mikono ya Diamond. Kwa hiyo anachokifanya Harmonize, zile mbinu ambazo kaka yake alikuwa akizitumia ili kufanya vizuri ndizo ambazo Harmonize anazitumia, anaongeza na mbinu zake mbadala, umeelewa? Akichanganya anakuja anafanya vizuri zaidi ya Alikiba. Alikiba anakwama sehemu moja tu. Anakwama kwa sababu yeye ni msanii ambaye hataki kwenda na wakati, umeelewa? Na sanaa ya sasa hivi inataka uwe up to date, umeelewa? Uende na wakati. Yani dunia ikiwa inabadilika na wewe unabadilika. Kukiwa kunatokea kitu hiki hapa na wewe unafanya kitu hicho hicho, umeelewa? Kuna nyimbo zile za corona imetoka, kwa mtu unakuta kama Diamond, umeelewa? Chap chap kabuni, nyimbo ya karantini na ule ni ubunifu, umeelewa? Vile ni vitu ambavyo vinamfanya msanii aendelee kukua. Ile nyimbo ya karantini Diamond ni nyimbo ambayo imekubalika sana nje, umeelewa? Zaidi ya hapa kwetu, umeelewa? Kwa hiyo Alikiba anakosa ubunifu, lakini mbali na ubunifu anakosa kuendana na wakati, umeelewa? Wakati unapokwenda kushoto yeye anakwenda kulia. Kwa ndo maana unamuona Alikiba hashaini sana. Kwa hiyo ni hivyo tu, akibadilisha hivyo vitu ni moja ya msanii mkubwa sana na ni moja ambaye msanii anaweza kumpa changamoto kubwa sana Diamond.
Ukizungumzia kwa upande wa pia wa Harmonize, siku ya Yanga Day ile, tunarudi tena pale pale, aliongea maneno fulani kuonyesha kama amerusha vijembe kwa Diamond, kwa sababu Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba anaenda kutoa fundisho lingine kule Dodoma, lakini Harmonize akasema kwamba lile fundisho ambalo Diamond alitaka kumuonyesha yeye ndo kamuonyesha Diamond. Hii kwa upande wako pia unaichukuliaje kama ndugu ama mtu wa karibu na Harmonize?
Katika vitu ambavyo unajua sometimes wasanii huwa tunaponzwa na crew member wale ambao wanakuzunguka, umeelewa? Wale huwa wanatuponza sana. Harmonize katika vitu ambavyo atavijutia na ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea kumwangusha ni kujaribu kukompiti na mtu ambaye ndo mzazi wako kwenye sanaa, umeelewa? Unajua hata Mungu hapendi kama wewe umefanya jema kwangu alafu mimi nikaja nikalipa mabaya, Mungu hapendi na Mungu anaweza akanipiga pigo kubwa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa Harmonize, yeye afanye mziki wake kama yeye, umeelewa? Asilete ushindani na Diamond, asijaribu kushindana na Diamond kwa sababu pale tu alipo Harmonize bado anatakiwa atumie nguvu za ziada kuwafanya hata wale mashabiki wa Diamond wampende, umeelewa? Kwa maana kwamba ukiangalia nguvu ya mashabiki na nguvu ya sanaa, Diamond ana nguvu kubwa. Kwa hiyo Harmonize ili afanye vizuri, umeelewa, atoe ushindani wa kipumbavu. Unajua hapa awali nilikwambia kuna vita za aina mbili. Kuna ile vita ya chuki kabisa kutoka rohoni, lakini kuna ile vita, umeelewa, ya kusema kwamba ya ushindani, umeelewa? Hii ndo ambayo Harmonize anatakiwa kuifanya kama vile alivyofanya kwenye helikopta. Lakini kitendo cha maneno, kutupia maneno, that means mashabiki wa Diamond watamchukia, umeelewa? Lakini licha mbali wa mashabiki wa Diamond, unajua kuna mashabiki ambao wana akili zao timamu, wanajua kuchuja, umeelewa? Unakuta si shabiki wa Diamond, lakini kitendo cha wewe kumshambulia mtu physical kabisa na unamtupia maneno, watu wanaweza kuanza kukuunderrate, wanaweza kukuona kama Mswahili Mswahili, umeelewa? Kwa hiyo mimi namsisitiza Harmonize ajaribu kuachana na hivi vitu, yeye afanye kazi kama vile alivyofanya, umeelewa? Yeye Diamond kaingia na helikopta siku ya show, wewe ile helikopta unaitumia kwenye leso. Yani ile ndio vita inayotakiwa, lakini hizi vita zingine zitampoteza.
Ukienda kwa upande wa WCB walitangaza msanii ambaye anaitwa Zuchu, lakini Harmonize akamtangaza Ibraah. Na sasa hivi tunaona upinzani unazidi kuwa mkubwa na Zuchu amefikisha followers milioni 1, lakini msanii wa Harmonize bado yuko chini ya 500,000. Unahisi kwamba msanii wa Harmonize anasogea mbele ama spidi yake ikoje?
Hapo kuna kitu kimoja lazima watu wakifahamu. Kati ya lebo kubwa barani Afrika, lebo kubwa nadhani kama WCB kama haishiki nafasi ya kwanza, basi itashika nafasi ya pili au ya tatu. Kati ya lebo kubwa. Umeelewa? Na ukiangalia kati ya management kubwa barani Afrika ambazo zimesimamia wasanii vizuri, umeelewa, na kuwafikisha pale wanakotaka, lazima utaigusa WCB. Kwa hiyo WCB ni mahali ambapo kushindana napo ni shughuli. Umeelewa? Huu ni wakati wao. Ukitaka kushindana nao hautaweza, ni wakati wao. Umeelewa? Kwa hiyo nguvu ya WCB ni kubwa. Diamond akiposti tu msanii wake, nguvu inayopokelewa katika jamii nadhani wewe mwenyewe unaiona. Zuchu amepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Lakini unataka kuniambia hakuna wasanii wakali mtaani wanaimba zaidi ya Zuchu? Wapo wakina Dayna Nyange, wasanii wazuri, umeelewa? Lakini kwa nini? Management, umeelewa? Kwa hiyo Zuchu amefika pale alipo kwanza kwa kipaji alichonacho, lakini pili ni nguvu ya management. WCB ni management ambayo ina nguvu kubwa sana. Harmonize ndo kwanza mtu ambaye ameanzisha lebo, umeelewa? Usitegemee awe na nguvu sawa na WCB, wameshaweka mizizi. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize, Konde Gang ndo kwanza ni kikinda, wanajaribu hata kukilishalisha chakula, umeelewa, ili kikomae kiweze kujilisha chenyewe. Kwa hiyo bado wakati ule wa kukompiti na WCB bado sana. Bado sana, bado. Hata ukiangalia nguvu ya uchumi, unajua kwenye sanaa yetu ili uweze kufanikiwa nguvu ya uchumi pia inahitajika. Umeelewa? Sasa ukiangalia nguvu ya uchumi, WCB wana nguvu kubwa sana ya uchumi. Umeelewa? Lakini mbali na hivyo angalia ile team management iliyopo pale ni kubwa sana. Umeelewa? Wanajua kila mbinu namna gani wa kufanya msanii uwe mkubwa. Umeelewa? Na kukuthibitishia hilo, angalia namna walivyomuintroduce Mbosso. Media zote zilikuwa zimegoma kupiga nyimbo za WCB. Umeelewa? Mbosso amekuwa maarufu, amekuwa msanii mkubwa bila kupigwa kwenye media. Wakati huo hata WCB hii Wasafi FM na Wasafi TV bado media nyingi karibu asilimia 70 mpaka 80 zimegoma kupiga nyimbo za WCB, lakini bado Mbosso alipenya. Umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha namna gani WCB walivyokuwa wamekuwa katika kiwanda cha.